Mrs. Nasib Abdul Juma.
Yes, mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hali gani? Nikitumaini uko vyema sana ukiendelea kupata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi, nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment bwana. Leo kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na story kubwa ambayo imekuwa ikitrendi ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz. Kubwa zaidi ambalo limekuwa likitokea hapa ni baada ya clip ambazo zimekuwa zikisambaa kupitia mitandao ya kijamii akionekana yuko na mwanadada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Rita. Sasa kupitia mtandao wake wa Instagram ameweka status ama ameposti akaandika, nimeona kuna clip zinasambazwa mtandaoni zinanihusu. Hizo clip ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimweleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha upya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuziambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa, akaandika shukrani. Sasa na baada ya hiyo kutoka video za mwanadada huyo Rita akiwa na Diamond Platnumz kusambaa katika mitandao ya kijamii, Zuchu amepunguza tena baadhi ya picha na video akiwa na Diamond alizokuwa nazo katika ukurasa wake wa Instagram, na hii imeshtua watu ambao tayari wanaamini alishaongea na Diamond na anajua kuhusu uwepo wa Rita na kilichotokea kama alivyoeleza Diamond kuwa ni video za zamani. Lakini mwanadada huyo hajakaa kimya, akawa amemjibu kuhusu kile ambacho amekizungumza Diamond kwamba hizo ni video za mwaka 2023. Labda akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Rita, MC Rita akaandika 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana, lakini mimi nimekuacha 2024 Novemba baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibu kisaikolojia, ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi. Mtu anayenikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani video call 24/7, alafu matumizi ya manati unaleta sababu mia kidogo. Ukiambiwa kodi ndio kabisa unakimbia, kama sio wewe uliyenipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndio tabia yako kucheza na akili ya mwanamke aliyekupenda. Lakini nashukuru Mungu nilistuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako kisheria kweli unaweza nishinda ukitumia hiyo vigezo, lakini ukweli unaujua, umeninyanyasa sana. Tumeenda Sauzi, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana, mimi unaniacha chumbani kisa niko dash dash, kama ameeleza hapo. Alafu nakuuliza wewe umefanya hivyo unanigeuzia kibao mimi. Ndio na makosa eti ya kukusingizia wakati kitanda kinaonyesha mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja. Nimekuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote nilizonazo kwenye simu yangu. Why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe au mambo yako. Nimesikitishwa sana kuhusishwa, na pia sitaki huo udhalilishaji wako unaonifanyia. E bwana, sasa amezungumzia kuhusu video ambayo imepostiwa na Mange Kimambi, video ambazo zimesambaza Diamond akiwa na huyo binti, na haijaishia hapo tu. Rita pia akawa amevujisha ujumbe, ameposti ujumbe ambao alikuwa na chati na Diamond kupitia mtandao wa WhatsApp, akawa ameuvujisha kwenye status yake, akawa ameposti huo hizo message ambazo amekuwa akichat na Diamond, na inaonekana pale ni picha yake na chat ambazo walikuwa na chat. Sasa issue hii imeenda viral sana, baadhi ya watu pia wakionekana kwamba wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema, leo nasimama na Diamond, sababu ni hii, iliwahi kunitokea 2021, mwanamke alisambaza video za utupu na faragha ili niharibikiwe, na alizamilia kunichafua sababu alikuwa anafanya media tour kabisa na kujieleza. Sasa nilishukuru mahakama ilitenda haki, leo Mungu amenipa Analipa kwa matendo aliyoyafanya kwa nia mbaya juu yangu. Hivyo nachukua nafasi hii kumpa pole Diamond, na ndio ujue wanawake sio watu wazuri. Badilika kuwa kama mimi, tulia na Zura, acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari. Kwanza demu mwenyewe wa kawaida, hata sijui ulifuataga nini na wewe da, pole mdogo wangu, pia yatapita tu. Hiki ndicho kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako sasa, ameandika Mwijaku kupitia mtandao wake wa Instagram. Lakini mambo yamekuwa ni mengi kwani mwanadada huyo ameendelea kuzungumza vitu vingi, na mimi nitakuwa na kuupdate kupitia hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe unapata update kama hizi kupitia ukurasa wa YouTube at Dunia Digital, Facebook Dunia Digital na Instagram kupitia Dunia Digital.